Nyingine ni kuwa serikali inapanga kufufua na kupanua mipango ya unyunyiziaji wa maji mimea nchini ili kuimarisha hifadhi ya chakula pamoja na thamani yake. Katibu mkuu wa idara ya jimbo la mipango katika hazina ya kitaifa Bwana Saitoti Torome amesema kuwa kaunti za wafugaji ambazo zimekumbwa na njaa ya mara kwa mara kutokana na ukame zitapewa kipaumbele katika mipango hii. Bwana Torome amebainisha kuwa maeneo mengi nchini yameathirika kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa inayosababisha mvua isiyotegemewa na kuwaletea wakulima hasara kubwa mazao yanapofeli.
To now start thinking about things like irrigation instead of relying on the rain fed. Like now, because of this drought that has persisted for quite some times, this has really affected the agricultural output because as a country we rely so much on the rain-fed agriculture. So in the MTP 4, we are going to emphasize more now on irrigation. We are not going even to rely so much on these mega dams. We are going to make sure that small dams are actually developed in the rural areas, so that water can be available. And when water is available, we can be able to grow food and the country will become self-sufficient.